J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Juni 4, 2024. Karibu kwenye Sport Info, zile stori za kisoka kutoka katika mitandao ya kijamii. Na kikubwa zaidi, kabla yote, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na kikubwa zaidi kwenye Sport Info kutoka katika mitandao ya kijamii hivi sasa, nimeona mjadala fulani ambao unaendelea kwenye Insta story wa watu wawili, yani Mtube Ali Kamwe na George Ambangile. Kwenye soka hawa ni watu makini sana, watu ambao wanalifahamu vizuri soka, kwa sababu tunafahamu Ali Kamwe ni msemaji wa Young Africans au afisa habari wa Young Africans, lakini kabla ya hapo alikuwa ni mchambuzi wa michezo kutoka pale Azam Media. George Ambangile pia ni mchambuzi kutoka Wasafi FM ambaye analijua soka vizuri sana, na kizuri zaidi hawa wote wawili ni walimu wa soka, nikimaanisha hawa ni makocha, wana taaluma ya ukocha. Kwa hiyo wakizungumza michezo wanazungumza kitu ambacho kipo perfect kwa 100%. Mjadala ambao walikuwa wanazungumzia tathmini yao kiukubwa katika zile timu ambazo zimefanya vizuri msimu huu, nikiona Simba Sports Club inazungumziwa, nikiona Azam FC inazungumziwa, na wameisifia sana Azam kwa usajili ambao ameufanya. Ali Kamwe, moja ya kauli yake ambayo amezungumza ni kwamba Azam hawajabahatisha kukamata nafasi ya pili msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenda kucheza Ligi ya Mabingwa Afrika msimu ambao unaofuata wa 2024-25, lakini pia wakiisifia Young Africans kwa usajili waliofanya na Engineer Hersi kiujumla. Mimi nisiwe muongeaji wa mambo mengi sana, wasikilize wenyewe mjadala wao ambao mrefu kidogo nimekurekodia nikuletee hapa kupitia Rafiki namba moja burudani na michezo. Kama in case ulikupita kupitia kwenye Insta live yao ambayo walikuwa wameingia pale wakiwa wameshare hiyo, na takriban watazamaji wao ambao walikuwa zaidi ya 1000 wakitazama mjadala vile ambavyo unaendelea na comment zikiwa nyingi. Sasa nimekuletea hapa kupitia Rafiki namba moja wa burudani na michezo uone kile ambacho walichokuwa wanazungumzia hawa watu muhimu, watu makini sana kwenye soka letu la hapa nyumbani. Ukimaliza kutazama kwa kile ambacho wamekizungumzia, hebu fanya comment yako iache hapo chini uniambie kile ambacho umekizungumzia. Wewe maoni yako ni yapi? Tukianza kwa upande wa Simba Sports Club, maoni ya Ali Kamwe kwa watani wake aliyotoa. George Ambangile amezungumzia squad ya Young Africans iko vipi na watu muhimu ni wapi. Tumeona amezungumzia Djigui Diarra pamoja na Khalid Aucho, lakini pia wakizungumzia kwa pamoja Azam FC usajili ambao ameufanya, wakimsifia Yahya Zaid kiujumla, vile ambavyo amekuwa ni mchezaji ambaye ameimprove pakubwa sana. Hebu sikiliza kitu ambacho amekiongea, then comment yako niachie hapo chini.
Impact yao.
Yeah.
Yaani ukija pale unamuona Fei, unamuona Gibril Sillah, unamuona Kipre. Fei anafunga, Sillah anakimbia, Kipre anakimbia na assist. Ila foundation ya hatari ya Azam ipo kwa Yahya Zaid na ule mtoto Pascal Msindo. Alafu anaongezeka sasa hivi yule center back wao sio Fuentes, Fuente yule.
Yeah.
Pumbavu anajua sana mpira yule. Hao babu, muangalie Azam, tukaangalia Azam akiwa anacheza, yule mtoto Pascal Msindo yule. Babu anaweza akaishape timu midfield akashangaa wamejaa, anaweza kuistretch timu akaja kushoto ghafla akatanua uwanja, ndio anamtengenezea space yule Gibril Sillah kupita.
True.
Bwana yule ya Zaidi anaweza timu inafanya build up akashuka chini kama mtu ambaye hajui mpira.
Yeah.
Kumbuka mechi na Simba Mwanza, Simba walienda kwa press ya Azam, ya Zaidi alipotani babu, pasi kwa Msindo, Msindo ni
Kwa Msindo ya kitu. Yeah.
fullback wa kushoto babu, nielewe.
Yeah.
Ya Zaidi amekwenda kufanya build up. Kwa hiyo Azam anafanya build up, beki wa kushoto hayupo tayari, kashaondoka. Ya Zaidi alipotani tu pasi ya kwanza kwa Pascal Msindo, fullback ya kushoto inakuwa pasi na namba 6 inashambulia.
Niliona katika mechi ya hata katika mechi ya finali ya juzi upande wa Pascal Msindo pia kulikuwa na Sopu.
Yeah. Top we.
Walikuwa wanafanya kama counter movement. Sopu akitop dipa, Msindo anakwenda. Kwa matokeo yake yao inabidi amfuate Sopu.
Sasa
Akimfuata Sopu, kasha overlap pass, anaondoka.
top we. Babu Azam hajakuwa nafasi ya pili kwa bahati mbaya babu. Yaani timu yao babu ukija kuiangalia hivi unaweza kujua wavunja kuni. Babu akiwa wanacheza hivi.
Anacheza hii.
Wewe unashangaa tu timu mbona kama inakuja tu alafu wako wengi. Sisi juzi babu tumewapangia wale mfumo. Hivi.
Hivi walipata on target ngapi Azam kwenye ile mechi? Watu jua hawajaigundua hichi kitu. Finali.
Ya ise. Piga ujue kabisa.
Sijui mimi kama Azam hakupiga.
No.
Ni finali ile kaka.
Ni moja tu. Ni moja tu.
Wapata moja eh? Babu, tulitengeneza yani
Nakumbuka moja nafikiri first half moja tu.
ilikuwa first half eh? Ni finali babu, sisi tu Azam wamefunga magoli mengi, wana watu wenye mbio, wana create nafasi, lakini walipata on target moja sio mbili babu. Tuliweza kuwadhibiti kwenye source yao ya matatizo. Ndio maana yule kocha kila sababu alikuwa akifanya anaingiza mabeki, kwa sababu haelewi. Yaani Azam babu, strength yao ipo nyuma, mbele wanamalizia tu. Wewe ukija sasa ukiangalia ukiona ukabembele ukamwacha ule zaidi mimi nakwambia kaka, kama kuna mchezaji ameimprove season hii, yaani kama kuna awali inatolewa mchezaji ambaye kaimprove ni yule ya zaidi yule babu
Ah! Ya, na mimi nafikiri kocha kazi sana. Unajua ya mconvert ujue kutoka namba 10 mpaka ya holding midfielder ujue.
mpaka old midfielder. Sasa hiyo sasa shule George, hiyo makocha kama sisi tuliosoma soma ndo tunajua hiyo.
Eh,
Unajua mchezaji kama mimi nakwambia ya zaidi hana nguvu ya kukaa kwenye msitu wa watu wengi. Kwa mpira wa sasa hivi namba 10 ukimweka katikati ya namba 4, 5, namba 6, mtu ambaye ni playmaker tu hawezi kucheza.
ya ya kabisa.
Sasa yule Dabu akamtoa akamleta hapa ambako pako wazi, atumie akili yake.
Uwanja
Sasa hapo kipindi hicho anacheza yupo yule sasa hivi si nani alikuwa anacheza yule Bajana na Akaminko, alafu ya zaidi anakuwa chini yao hapo. Kwa hao wawili kazi yao ni kupress, alafu kichwa ni yule.
Yule. Ya.
Babu.
Mimi nimeona alichokifanya ujue kwa Msindo na Lusajo. Ni nadra sana saizi kumwona Msindo na Lusajo wanafanya overlappings. Mara nyingi wanafanya underlappings, wanaingia ndani hivi.
Ya.
Alafu wanawachukua winga wa timu pinzani wanaenda nao ndani ili kucreate pembeni kule 1v1. Sila na Sopo wanapata 1v1. Na kabla nafikiri kabla sakata la Dube, Kipre Nesi alikuwa pembeni na Sila pembeni, ile ndio ilikuwa hatari ile, kwa sababu wale walikuwa wanapata 1v1 kibao. Nafikiri kabla tujaenda kwenye AFCON, bwana, baada ya AFCON au kabla ya AFCON, ndio maana Azam walikuwa wanapiga watu 3-3 5-5 3-3 5-5. Wale wanaume wawili pembeni wale walikuwa wanapata 1v1 nyingi sana kwa sababu ya Lusajo na Msindo.
Mimi nataka nikwambie kitu.
Move
Mtu yoyote ambaye kamtoa Dube pale Azam ndo kawanyima ubingwa Azam.
kabisa.
Hiyo ni takwimu ya kitaalamu kabisa kaka. Azam vile walivyo, alafu angempata striker kama Dube, striker ambaye anaweza kulinki timu, ana mbio,
Anafunga.
anafunga. Babu.
Kwa sababu mimi naona kama of course Nanilo anafanya vizuri kwenye ile position yake mpya Kipre, ila nafikiri kama kuna kitu fulani ananyimwa. Yaani kama angekuwa bado anaendelea kutokea pembeni. Ah, my goodness.
Wachezaji kama Kipre wenye speed wanatakiwa wacheze na mazingira kama ulivyosema, wawe na yani kocha utengeneze 1v1.
Yeah. 1v1.
Na yule Kipre sio finisher mzuri, sio finisher mzuri.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo anapenda kushambulia eneo, yani 1v1 akija apate central striker ambaye anaweza kulinki naye,
Yeah. Yeah.
anaweka hapa, ngoma inaweka kambani. Hiyo hatari babu.
Yaani kwa sababu ana speed, dribbling yake jinsi ilivyo, alafu kuna muda kama vile unahisi umemshika hivi, kumbe ndo huyo kaporonyoka kaondoka. Kama umeporonyoka kaondoka. Ah, wale wa timu nzuri sana.
Onyoka.
Yule Fuentes yule kaja kuimprove sana ile backline.
Mimi nakwambia msimu ulivyoanza tu mimi niliangalia timu hizi nikawaambiaga watu mshindani wa Yanga msimu huu ni Azam. Kawaangalia akasema hawa ni washindani. Kwa sababu kwanza msimu ule walijenga timu nzuri from the beginning, lakini pia waka
Baada ya hapo ndo utaamua wewe upige 26, 27, 28, kwa sababu msimu uliopita walipiga mechi 25. Kabla mjashinda mechi yenu ile nyingine mlikuwa mmepiga mechi tena 25. Kwa hiyo nikasema mmeona kabla ya Tanzania Prison mlikuwa pia mmepiga mechi 25. Kwa maana wamerudia pale pale na wamekuwa mabingwa tena kwa kushinda mechi zile zile tena 25. Kwa maana yake wakipata sare dhidi ya Tanzania Prison inakuwa ndo kama msimu uliopita.
Twin kabisa. Wakishinda manake wenu wawili, ndugu yangu. Mashabiki fulani wa Yanga walikuwa wananiambia, mwanangu, sasa ujue unatoa sana kodi zetu, ungekuwa tu unanyamaza. Ila amini kuna wachezaji wawili wa Yanga, Diarra pamoja na Aucho. Stop wale wawili kucheza vizuri, unaweza kidogo kaa na waueni, na kustop wale sasa ndio shughuli nzito sasa. Na ndio maana amini sasa hivi sokoni, fanya mnavyoweza kufanya kumpata mtu ambaye atamfanya Aucho kwamba sasa kuna mechi inabidi pia anapumzika kwa mechi au anacheza mtu mwingine ambaye mwenye the same quality na ile. It's so difficult. So, kupata tu defensive midfielder unampata kokote tu, ila sasa acombine vyote, anaweza kuzuia na anaweza akaigundisha timu kwa pamoja.
Sasa mimi nikwambie kitu hicho cha ukweli kabisa. Kitu kimoja ambacho watu wengi sana wanashindwa kuki acknowledge, yani public, tena kwa nguvu kabisa, ni uwezo wa engineer kujua mpira.
Yeah.
Unajua, yes, watu wengi public engineer wanamuona kama ni mtu mwenye hekima, ana busara, ana akili, lakini haujawahi kufanyika football analysis watu wakaona ana IQ yule jamaa kwenye football. Duniani kote tunakubaliana, watu wanaweza wakafanya transfer na transfer ikafeli. Even Perez ashafanyaga deal zikafeli Madrid. It happened.
Kweli, eh.
Yani Perez ashafanyaga deal zikafeli Madrid. Man City yenyewe yule Pep Guardiola mtaalamu anaweza akachungulia mtu na akaja pale akashindwa kudeliver.
Yeah.
Wewe kipindi engineer anamfuata Djigui Diarra Stade Malien huko Mali kaka. Sio kama Diarra alikuwa acheze, Diarra akatoa na engineer ameshacheza CHAN baba. Umeelewa? Kacheza CHAN, mashindano ambayo watu wengi Afrika wana underrate CHAN. Mashindano ya wachezaji wa ndani. Umeelewa? Watu wengi wana underrate. Lakini ya mashindano ndio engineer alikwenda akayafanyia tathmini, akatoka nayo pale, akaondoka na Diarra. Umeelewa? Sasa hiyo ni mtu ambaye unajua ana IQ kwa. Na mimi nitakupa siri moja. Diarra alipokuja Tanzania mara ya kwanza, Diarra huyu Djigui Diarra. Hey, hii nakupa kodi leo kaka. Kuna mtu mmoja alitumwa akampokee Diarra airport. Diarra anakuja uwanjani. Huyo mtu alitumwa akampokee Diarra, akafika uwanjani akamfuata engineer. Eh bana, huyu ndio kipa umeenda kuleta. Eh bana, hapa huyu hawezi kuwa kipa wa Yanga. Umeelewa?
Yeah.
Yaani watu walijaji kwa siku kiungo chake na nini wakaona. Sasa angalia hiyo gas kwenye dunia ambayo watu wengi wanaamini goalkeeper futi 7 na nguu 10 sijui uwe na mwili mkubwa na nini.
Huko
Engineer alienda kuangalia timu yangu nataka ichezaje from the goalkeeping hapo. Timu yangu wewe timu yako nataka ichezeje, una goalkeeper ambaye hawezi kucheza na mguu, ni mzuri kwenye goal alafu nataka timu yako icheze, haiwezi ikacheza.
Dash. Haiwezi, haiwezi.
Nakupa issue nyingine, wachezaji hao kwa mfano of course Azizi ambaye alionekana alipokuja na ASEC hapo, lakini muangalie mchezaji kama Max.
Yeah.
Max ipo Kongo hapo, na hii ndio safari yake ya kwanza kutoka Kongo amekuja ya Tanzania. Nobody alikuwa na hata na attention. Wewe ni Max yuko pale na Mazembe yuko pale pale, hawakuwahi kuwa na interest ya Max. Imagine. Sasa kama mtu ambaye anajua mpira, akajua timu yangu inavyocheza na akaweza kuspot. Hiyo mimi nitakwambia kwa miaka mimi nilokaa na engineer, hiyo ndio quality ambayo yuko nayo, viongozi wengine hawana. Unajua, unaweza kuwa na rais wa timu kwenye level ya kufanya maamuzi, alafu akawa hajui football, anategemea watu wa chini kwenye kumwambia maamuzi ya football. Unashaona tofauti ilipo eh? Inaweza kawa unafanya decision, ndio top decision maker wa club, lakini haujui aina gani decision uzifanye.
Fanya.
Unaona vizuri? Kwa hiyo inabidi uombe maoni kwa watu, lakini ukiwa unafanya decision na wewe unajua unachokifanya in terms of football kwamba hichi kitu kiko hivi, hichi kitu kiko hivi, decision yako kwamba hata kama unafeli ni 20% kwenye 80 unazofanikiwa.
Unajua. Yeah.
Sasa katika kwa mimi nakwambia ni quality ambayo engineer amewazidi watu wengi ni hiyo knowledge ya football ambayo watu wengi wao mention. Watu wengi wakiwaambia engineer, muelezee engineer, watakwambia ni kiongozi smart, ana uongozi mzuri, sijui yuko hivi, lakini one of the quality ambayo jamaa yuko nayo babu ni kwenye kufanya analysis ya football. Mimi nakwambia George, utaona documentary ya mwaka huu ikija kutoka beginning of the season, tulikuwa tunaanza msimu mwaka huu, tulikuwa tunaanza msimu, mimi engineer aliniita ofisini, tumekaa, mimi si mchambuzi, mimi Azam, mchambuzi, watu wa mchambuzi wanajua sana mpira. Unaelewa? Injinia aliniita alafu tumekaa, anafanya George, ni kweli nakwambia na ushahidi tutakuonyesha kwenye documentary. Akawa anafanya analysis ya timu zote, anafanya analysis ya Simba, anafanya analysis ya Azam, anafanya analysis ya KMC, timu zote babu, usajili walioingiza, strength. Mimi nakumbuka aliniambia sana kwambia kuhusu Simba, aliniambia kama kuna sign Simba wameifanya ambayo inaweza kuwalipa ni yule Aubin Kramo. Mungu jalia jamaa ndo akawa wa kwanza kupata pancha. Sisi tukasema alhamdulillah, tukamshukuru Mungu. Yaani katika analysis ambayo aliifanya, wamesajili hapa na hapa, hapa atakuwa pana strength hii, na yupo open, hapa watakuwa na strength, hapa atakuwa ni weakness yao, hapa itakuwa hivi, hapa. Wewe George umekaa kwenye mpira, nitajie kiongozi ambaye akadedicate muda wake, yaani kufuata tathmini ya timu na akakiri hawa jamaa atakuwa na strength hapa. Mimi nakwambia day one aliniambia hawa Azam wamesajili vizuri. Day one msimu hata hujaanza, hata Azam amecheza mechi moja. Kaambia hawa wamesajili vizuri. Akanitajia, umeona huyu yupo hivi, huyu atawasaidia hapa, huyu ataingia hapa, ataingia hapa. Kutoka mwanzo wa msimu, yaani hata mechi moja bado. Hicho kitu watu wengi hujua hawajawahi kumwangalia engineer kwa jicho hilo. Watu wakimchambua engineer wanamchambua kwenye level ya utawala, administration. Lakini kwenye level ya football babu, huyu jamaa ni level ya juu mno. Mimi nakwambia kwa Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi miaka hii miwili, ni level ya juu mno kwenye kujua mpira, kuchambua mpira, akajua iko hivi, iko hivi, huyu atafanya hivi, atafanya hivi. Ndio maana nimedeclare mchezaji, unaweza ukasa even Florentino Perez anaweza akasajili mchezaji akafeli, even Pep Guardiola ashachukua wachezaji pale Man City sijui wapi akawasajili wakaja wakafeli, lakini anakuonyesha kwamba project yangu ninayokwenda nayo iko hapa, iko hapa, inakwendaje.
Ali, kwa mfano engineer ni wachezaji, manake kuna kuwa na watu ambao wako dedicated ndani ya Yanga ambao wako nchi zingine wanamwambia kuna wachezaji, au tu mna connection na agency tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinamiliki wachezaji wazuri.
Kwanza engineer babu sio usajili wa kutumiwa clip. Hii nikwambie, sio kiongozi wa kutumiwa clip. Engineer akifanya research yake, anafanya research yake, mchezaji labda yuko Burkina Faso, yule jamaa anaweza akapotea Dar es Salaam siku 3 au siku 4, siku 5, ukasikia yuko Burkina Faso, nobody anajua. Akaenda akadedicate mechi zake hizi mbili, akamwangalia mechi, jamaa anacheza home, mechi anacheza away, akusanya opinion za pale from kuanzia mashabiki, kuanzia wachambuzi, kuanzia waandishi, unaelewa sijui. Kwa hiyo akitoka pale anakwambia bwana, hapa hamna mchezaji huyu, ni hype tu ya muda mfupi. Kwa hiyo ni jamaa kwenye level yake ya football, uelewa wa mpira ni top. Mimi nimefanya kazi.
Ndio nasema, yani taarifa anakuwa anaipata ni kwa nani yani exact?
Sasa taarifa napata kwa nani nikwambia hapa itakuwa shida, wataiba.
Sitaki yani utaje labda majina au nini. Yani nasema tu labda kuna kuwa na agency za watu, bwana kuna mchezaji huku, au labda kuna waandishi sehemu wanamwambia, au labda nyinyi mna maskauti wenu.
Hiyo siwezi kukwambia kaka.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.